Ni nyota wa timu ya KenGold Meshack hapa. Tutazungumza naye kutoka mchezo huu ambao wamefungwa, wamepoteza mchezo huu. Alama tatu wameziangusha tena kwa mara nyingine. Ana lipi la kuzungumza kutokea mchezo huu? Meshack, mambo vipi?
Shwari kabisa. Kwanza naitwa Joshua Ibrahim. Yeah. So nipende kumshukuru Mungu kwa sababu tumetoka salama, kila mchezaji katoka salama na pia tulitegemea kwamba tutaweza tuka draw au na ushindi. Yeah, lakini haijatokea. Na pia napenda kuheshimu Simba, ni timu kubwa. Yeah, kwa hiyo wamepata ushindi na wape hongera. But tutazidi kujipanga because tuna siku ngapi za ku train. So tutarekebisha makosa yetu. Yeah.
Pengine matokeo haya ambayo mnayapata hivi karibuni, mmekuwa mna mwendelezo si mzuri sana, kwa namna moja au nyingine inawaathiri wachezaji?
Lazima ituathiri kwa sababu hii ni kazi. Unapoharibu kazini sio vizuri, unaona? Kwa sababu unapoharibu kazi na maisha yako kidogo yanakuwa yanaharibika, kwa sababu wengi wetu hizi ndo kazi zetu, unaona? Yeah, kwa hiyo lazima tuharibike kisaikolojia, but I think tutakaa sawa, soon tutakaa sawa, ndio.
Michezo ambayo mmekwisha kucheza ni michezo mingi, lakini hampo kwenye alama nzuri. Pengine mipango mikakati mpaka sasa kama wachezaji, tukiachana benchi la ufundi, mnatamani kufika wapi kwenye msimamo wa NBC Premier League?
Kwa sababu raundi ya kwanza imeisha, tulichopanga ni kujipanga raundi ya pili, unaona? Kuna mechi tunaweza tukashinda hata mechi 10, tutakuwa nafasi nzuri nadhani. Yeah. Kwa hiyo sasa tunacho focus ni hii raundi ya pili. Kwa sababu raundi ya kwanza ishaisha, hatuwezi kuongelea tena. Tumepoteza mechi nyingi sana, unaona? Yeah. So tulichojipanga ni mechi hii raundi ya pili. Yeah.
Nimekuwa nikifuatilia mechi zenu, mnaweza kumiliki mchezo lakini shida kuscore. Tatizo ni lipi wewe kama mchezaji ukiangalia katika kikosi chenu? Labda mnafeli upande mazingira gani au timu ambazo mnakutana nazo ndio inakuwa ni sababu kubwa ya nyinyi kushindwa kuscore?
Yeah. Unajua mpira ni mchezo wa makosa. So hiyo ni part ya mchezo nadhani. Yeah, kwa sababu lazima tujiangalie kama mastriker, kwa sababu sometimes tunafunga lakini tunafungwa, unaona? Si kweli kila mechi tunaweza tukawa tufunge, lakini kuna mechi zingine tunafunga, unaona? Yeah, so mimi naona ni hali ya mchezo lakini tutajirekebisha. Ndio.
Pengine labda ugeni wa NBC Premier League unawafanya wana KenGold kuwa hapa mlipo.
Hapana, ugeni sio shida. Ugeni sio shida, maana wachezaji wengi wamecheza Premier League. Unaona? So ugeni sio shida. Naona ni muda tu utafika. Yeah, ni muda tu. So ni hicho nataka.
Pengine Simba leo upande gani wamewawini zaidi mpaka kuscore magoli na mmepoteza mchezo?
Kwanza ni sehemu ndogo sana walikuwa wametuwini, kwa sababu plan ambayo tulikuwa tumeplan sisi walikuja nao tofauti. Yeah, naweza kusema hivyo. Lakini ni sehemu ndogo sana walituzidi. Yeah.
Mnapokutana na timu kubwa mnakuwa bora zaidi. Nimeona mchezo mmekutana na Young Africans mkiwa ardhi ya nyumbani kwa maana ya Mbeya. Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini pia Young Africans akaibuka na ushindi wa bao moja, ambapo na bao ambao nyinyi mlifunga kwa namna moja au nyingine lilikataliwa. Leo na dhidi ya Simba. Siri ni nini kwa wana KenGold? Maandalizi yenu huwa yanakuwa ya namna gani, pengine tofauti na mnapokwenda kukutana na timu nyingine?
Siku zote timu zinapokutana ndogo lazima zikamiane, tofauti na timu kubwa. Yeah. Kwa sababu timu ndogo kila mtu anataka atokee hapo hapo, unaona? So lazima wakamiane. Sasa yani si nikwambieje? Sio kwamba eti tuna nini, hapana. Kwa sababu ukishakutana na timu kubwa kwanza mnacheza kwa nafasi, si kile kukutana muda wote. Yeah. I think ni
Wana Mbeya anazungumza nini sasa mwendelezo wa KenGold, mashabiki? Au hamsikii?
Tunasikia sasa, hatuwezi wajibu kwa sababu wenyewe wanachotaka ni matokeo. Hata uambie kitu gani huwezi kusikiliza. Wao wanachotaka ni matokeo tu.
Sasa mnawaahidi nini wana Mbeya sasa?
Watuvumilie. Watuvumilie tu, huu upepo utaisha, tutapata upepo mzuri tena.
Meshack, wewe ni miongoni mwa wachezaji wa magoli mengi kwenye kikosi chenu cha KenGold, pamoja na kwamba umefunga magoli 10, lakini wewe umefunga magoli mengi kati ya hao.
Ndio.
Dirisha la usajili liko wazi na malengo yako kama mchezaji ni yapi?
Ndio.
Naomba unijibu kwa haya.
Hilo siwezi ongelea sana bro, kwa sababu hiyo nashukuru kwa kuwa hivyo, lakini ni management ndio itafanya hivyo, kwa sababu mimi bado na mkataba na KenGold na mimi ni mchezaji, hii ni kazi yangu, so timu inapokuja siwezi katalia kwa sababu ni kazi yangu niichagua siku, yani hivyo.
Labda mimi pengine mimi niongezee, kuna hodi labda katika dirisha dogo zimeanza.
Taongea. Taongea. Shukrani bosi, bosi aliita.
Tuambie.
Shukrani.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wa Bwigane TV, huyu ni Meshack nyota kutoka KenGold. Licha ya leo kupoteza mchezo ambao walikuwa wakiucheza hapa ndani ya dimba la KMC hapa dhidi ya Simba Sports Club, amefunguka mengi na mbali ya kutokuwa na mwendelezo mzuri katika NBC Premier League, malengo ya timu wao ni kufanya vizuri zaidi. Karibu sana hii Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike.